Sisi sio tunataka kugonga hodi, tushagonga hodi, sio tunataka, tayari tushagonga hodi. Na kitu kingine, kwa sababu Yanga sasa hivi ni klabu bingwa barani Afrika na duniani kote. Japokuwa duniani bado hatujajitangaza zaidi, lakini barani Afrika ni timu kubwa sana Yanga. Unapoongelea Yanga yani huwezi kuitoa katika vilabu 10 au vitano vya barani Afrika, ni Yanga imo. Kwa wale cha kwanza kitu ambacho haujui mwandishi wa habari na Watanzania wanasoka kwa ujumla, kwamba kitu ambacho hawajui sasa hivi Yanga au injinia hasumbuki kutafuta wachezaji, bali wachezaji wenyewe ndio wanaitaka timu, unaelewa? Wanahitaji timu. Sasa ukiangalia vilabu vyetu vya Tanzania, yani kwa sasa hivi hakuna timu ya kuifikia Yanga kwa chochote, sio kwenye level ya mapato, sio kwenye level ya kufanya vizuri uwanjani, sio kwenye level ya vikombe, yani kwa kila kitu. Kwa hiyo kama sisi ndo klabu kubwa Tanzania, klabu pekee kubwa na ya mafanikio, kwa wachezaji wote wa timu ndogo zote zilizobaki wanatamani kuchezea Yanga.
Nataka kusema kwamba hata wachezaji wa Simba nao wanatamani kuchezea Young Africans.
Yani hapo ndo hasa, kwa maana kuna wachezaji wa kimataifa ambao wapo ndani ya klabu ya Simba, sawa? Na wakati wanasajiliwa Simba waliahidiwa vitu vingi, na viongozi wapata kuwasajili wanajinasibu kwa mambo makubwa makubwa, yani unajua kama sound, kama tuseme mwanaume anataka umapproach msichana, unatumia uongo mwingi ili umpate. Ukishampata basi unakuwa unarudi katika hali yako ya maisha ya kawaida. Kwa hiyo aidha mawili, mwanamke yule akubaliane kubaki na wewe, au akiona kumbe ulikuwa unamdanganya aondoke zake. Ndio sawa sana Simba sasa hivi wanapoenda kufanya swala la ujasiri, wajinasibu sana kwa wachezaji wa kimataifa. Bwana tupo hivi hivi, mipango yetu hivi, lakini wakija tofauti. Ndio maana wakiona Yanga ina mafanikio, ikiona Yanga inafanya vizuri uwanjani, ikiona Yanga ina viongozi imara, wenyewe wanaitamani. Na nukuu kauli ya kiongozi wangu Engineer Hersi, siku moja alisema, sasa hivi mimi nasumbuliwa sana na wachezaji wengi wanahitaji kuja kuchezea ndani ya klabu yetu ya Yanga.
Wachezaji wengi wa wapi hawa bwana eh?
Kwa maana hao wengi ukiacha wa nje humu humu ndani, yani wachezaji wa kimataifa lakini wapo humu humu ndani. Na
Yaani wanamsumbua engineer kwa tunaomba tuje kuchezea Yanga.
sitaki kuficha sana. Umeelewa? Wachezaji kutoka Simba, Azam, hizo timu ambazo ndo kidogo zina ushindani kama sasa hivi wanashindania nafasi ya pili.
Simba hii na Azamu hii.
Simba hii hii. Sasa kwa mfano tukija kwa Henock Inonga Baka, yule mwenye akamsumbua sana engineer bwana.
Eh?
Tukija kwa Clatous Chama, tangia msimu unaanza.
Anamsumbua engineer.
Kwanza tangia msimu ulioisha. Sawa, kamsumbua sana engineer. Umeelewa? Kukawa mtafaruku mkubwa sana kwa hiyo bosi wao yule kuitwa Mudi wa jina wenzangu, mwajina mwenzangu yule Mudi. Akamuita akamwambia bwana kwani nini? Kwa hiyo Mudi alichokifanya akasema bwana mimi sitaki kushindwa mbele ya nani? Engineer Hersi. Akajiona yeye ndo mwamba. Bwana tuyamalize. Chonde chonde tuyamalize. Rudi kuichezea timu yako. Nitakufanyia hichi hichi hichi. Akakubali yule bwana kwa shingo upande, kwa sababu pale Simba wao wamempa ufalme mkubwa sana. Lakini yule mchezaji Chama anahitaji mafanikio zaidi. Anahitaji aendelee kucheza klabu bingwa msimu ujao, kwa maana Simba msimu ujao moja kwa moja wanaenda shirikisho. Kwa hiyo mwakani sio kucheza shirikisho hataki. Kwa hiyo lazima amsumbue Engineer Hersi kuja kuchezea Yanga.
Kwa hiyo kwamba Chama anamsumbua, ni anampigia simu engineer kwa bwana, naomba bwana nije nicheze Young Africans. Simba kwa maana kwamba Simba sio timu ambayo anaweza akaifikisha sehemu ambapo inaweza ikamfikisha sehemu ambapo anapataka yeye.
Hakuna. Yaani Simba sasa hivi kila mchezaji anatamani kuondoka. Leo hii mpaka Kibu Dennis. Mpaka Kibu, yani ile Kibu, ile Kibu Dennis. Wenyewe wanamuita mkandaji eti kisa kutufunga sisi. Msimu mzima na goli moja lile lile tu alotufunga sisi msimu mzima Kibu Dennis. Sasa kwetu Gamondi akasema bwana huyu kama atahitaji kuja kucheza Yanga huyu atafanya maajabu. Kwa hiyo na Kibu Dennis leo hii anaitamani Yanga, na sisi kama wananchi tupo tayari kumpokea kwa mikono miwili. Aje Chama, aje Kibu Dennis na Inonga Baka, wote wanakuja kuchezea Jangwani msimu ujao. Wanakuja kuchezea Jangwani msimu ujao.
Kwa nini Simba? Kwa nini mnataka wachezaji wa Simba?
Simba, jambo la kwanza tunahitaji cha kwanza kabisa sisi ujue dabi ya Simba na Yanga sasa hivi haipo uwanjani tu kwenye pitch. Unajua tangia zamani sisi utani wetu wa jadi na dabi yetu ipo kwenye pitch, kwamba mechi ikichezwa aidha ya mashindano yoyote, ngao ya hisani, iwe mashindano ya ligi kuu, iwe tukutane FA, siku mechi ikipango yoyote ile inakuwa dabi na mali zake inakuwa makali. Lakini sasa hivi sisi Simba na Yanga dabi yetu ipo kwa kila kitu. Yaani Yanga tukichukua mchezaji mzuri na Simba ataka kutujibu, au Simba akichukua mchezaji mzuri na sisi lazima tuwajibu mara mbili yake. Umeelewa? Kwa hiyo na lile swala sakata na umeuliza swali zuri sana la kusema kwamba kwa nini tunahitaji, kwa nini kwa Simba tu wachezaji wa Simba, kwa sababu sisi tunalipia bado tunaendelea kulipiza kisasi ile dhambi ya Morrison mpaka leo Simba itawatesa. Sisi yale maumivu tuliyapata, maumivu makubwa mno.
Lakini nyie si mnasema kwamba wachezaji wa Simba ni wabovu, waje mnawataka hawa wabovu ambao huwa mara nyingi mnasema kwamba wachezaji gani wale? Simba haina wachezaji.
Ehe, swali zuri sana. Unajua samaki akioza mmoja, msemo huu mimi nimeuchunguza na nimeona ni kweli. Samaki akioza mmoja wote wameoza. Lakini ukiwawahi ukachomoa wale samaki yule mmoja alioza kwa ukawahi kuwachomoa wale wengine, au sio? Basi wengine wanabaki salama na utapika mchuzi na utalia ugali salama salimini. Ndio kitu ambacho tunakifanya sisi Yanga, kwamba kweli Simba timu yao mbovu, lakini ukiangalia automatically kwamba kuna wachezaji pale wazuri, yani kwamba unaangalia kabisa huyu mchezaji mimi atanifaa nikimnyofua kabla hajaoza. Hata wenyewe wachezaji waiona kabisa sisi tukiendelea kubaki hapa tutaozeana hapa, lakini tukitoka kwenda kutafuta changamoto nyingine basi tutafanikiwa. Na ndio jinsi ilivyo kwamba tunamchomoa Chama, tunamchomoa Inonga, tunamchomoa Kibu Dennis, wale watakuwa katika mikono salama na hawatakuwa tena katika kundi la samaki wabovu.
Na hao wabovu ambao hamwezi kuwachukua Simba ni wapi?
Wabovu wanajulikana, wabovu kuna kama dirisha hili walosajili kuna siu Jobe Kisiju Baba Kaisa na wachezaji wengine Saidon Ntibazonkiza tumemtema wenyewe kaenda kule ndo yani kaozeana kabisa. Na wengi wengine yani kwanza nikitoa wachezaji wengine wote waliobaki, mwingine kidogo washawaondoa. Yani unajua Simba ina matatizo eh. Yani kuna wachezaji wazuri wanaacha, afu wabovu wanakumbatia. Moses Phiri, John Baleke, wale kama ikiwa bado wapo ndani ya Simba tukisema basi ana watu tuwanyofoe, lakini wengine wote waliobaki wote wabovu, wote wabovu. Wote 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 wote. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka useme ya kwamba Young Africans mnataka wachezaji kutoka Simba ambao mnaamini ya kwamba hawataki tena kuchezea Simba, wanaitaka Yanga.
Yeah, na sio sisi kwamba tunawahitaji. Yani wao ndo wapo kipaumbele zaidi kuhitaji Yanga. Na ndio maana
Kama Kibu anahusishwa sana na Chama,
nasema hivi,
au ndio maana Kibu anaigomea klabu yake kutia saini mkataba mpya.
wao wenyewe wanahitaji kuja kuichezea Yanga. Kwa mfano sasa hivi kuna sakata wanalianzisha viongozi wa Simba walivyoona wameshindwa kwa pale mabwana kweli wanaonyesha nia ya dhati kwenda kuchezea Yanga. Wanaandaa zengwe au limeandaliwa zengwe kuonekana kwamba Kibu Dennis wamempa inaitwaje, wamempa ofa ya kuboresha maslahi ya mkataba wake, aidha kumuongezea pesa, wampe milioni 300. Wanasema Kibu Dennis anaikataa, anataka milioni 500, anataka milioni 600 hela ya usajili, alafu mshahara anataka milioni 20. Kitu ambacho sio kweli. Umeelewa? Inonga Kibu Dennis yeye hayo yeye hahitaji, na kwake sio shida. Shida naangalia mimi ningeendelea kubaki hapa nitazidi hadhi yangu kushuka, na Kibu Dennis sasa hivi na naye anataka na yeye apande level kwa hiyo pale. Kwa hiyo sasa kitu cha kusikitisha au kitu cha kushangaza, si wao wameendelea zongwe kwamba wanasema wewe anataka mshahara mkubwa. Sasa Yanga yeye amekwambia yupo tayari kuja hata alipo milioni 3 kwa mwezi, yupo tayari kuja kuchezea.
Bwana Kibesho, mimi sina shukrani ndugu yangu.
Asante sana.